Lakini pia shughuli zenu katikati ya jiji la Dar es Salaam kunasaidia kuwatoa watu maeneo mbalimbali na wakati mwingine kuwawaisha watu airport. Sasa hiyo ni kazi ambayo inasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini ni kazi ambayo we mwenyewe umejiajiri. Sasa moja ya shughuli ya leo ni kuwaambieni, tunapokwenda kutengeneza mazingira ya ninyi kupata riziki, tambueni kuna wengine wenzenu ambao na wao wanatafuta riziki. Hiyo maana yake nini? Ukipewa eneo la kupaki, zingatia parking iliyopewa. Zingatieni sheria na taratibu. Tukiacha kuzingatia sheria na taratibu, kwanza wenye mamlaka wanaweza wakasema hao watu wamekuwa kero. Na kwenye mamlaka akishasema wewe umekuwa kero, maana yake nini? Wewe mwenyewe nyumbani kwako una mtoto, umemzaa mwenyewe, umemlea mwenyewe, akishakuwa kero kwenye nyumba yako unafanyaje? Unafanyaje? Unamfukuza, kwa sababu binadamu ameumbwa kutotaka kero, na kero yeyote urahisi wake ni kufanyaje? Kuitoa. Na wale wa Kariakoo, eneo lile la mwendo kasi, chonde usiende kuweka pikipiki pale juu. Nendeni kwenye yale maeneo yenu. Tumeelewana? Tutaenda kuambizana hatua kwa hatua, kwa sababu ile eneo la mwendo kasi lote, hata wale wafanyabiashara tunaenda kuwaondosha, ili barabara ile baki tupu kusafirisha watu. Awi? Awi? Niwashukuru maeneo tuliyopangwa, twendeni tukayalinde. Huko mbele ya safari, maegesho yaliyokaa vizuri, halmashauri tutashirikiana kuyajenga ili kuyatengenezea kivuli. Niwatake yale maeneo tuliyotenga kwa watu wenye mahitaji maalum, walemavu, msiwaingilie. Awi? Msifanyaje? Fikiria wewe ukiwa katika hali kama ile, hali inakuwaje? Maana yake ni kwa bajaji, si ndio? Ndio. Tusiende tukawaingilie.